Moja kwa moja kwa taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto amependekeza bajeti ya shilingi milioni 500 kwa mamlaka ya ubunifu na shilingi bilioni 1 kwa mfumo wa kuanzishwa ama wa kuanzisha biashara. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa toleo la nne la wiki ya ubunifu jijini Nairobi, Rais aliahidi kuleta pendekezo hilo bungeni, akieleza kwamba nchi itasaidika kubadilisha mawazo kuwa biashara ingawa kuna uhaba wa rasilimali.
Rais William Ruto amefungua rasmi wiki ya ubunifu hii leo katika ukumbi wa Edge Conventional jijini Nairobi. Ruto alisisitiza umuhimu wa serikali kutumia fursa hii kuhakikisha wanatengeneza ajira za hali ya juu kwa vijana wa Kenya.
We must have a clear, determinate budget, and I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and a billion shillings for Startup Fund.
Rais aliahidi kupendekeza bajeti ya shilingi milioni 500 kwa mamlaka ya ubunifu na shilingi bilioni 1 kwa mfumo wa kuanzisha biashara.
It becomes necessary that this agency moves to a central place where we can harness all these opportunities and assist in creating the momentum for job creation.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, serikali imejitolea kupanua mafunzo ya ujasiriamali na kutoa msaada kwa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na kuimarisha miundo ya taasisi. Ruto vilevile alisisitiza umuhimu wa kutumia elimu ya vyuo vikuu kuunda mfumo utakaopea serikali msukumo wa ubunifu.
Because I have also seen how this can also assist us in dealing with the challenge of unemployment.
Chuo Kikuu cha Kenyatta pia kilipata fursa ya kipekee kuonyesha miradi yao ya ubunifu kwa rais, wakiongozwa na makamu wa chansela Profesa Waceke Wanjohi. Emma Mwangi, Runinga ya KU.